Njoo kwenye nini jamani? Njoo kwenye kambi. Amesema atabariki wale wanaokuja kwenye nini? Kwenye kambi. Na nataka nikwambie, anasema na kazi zote za mikono yako atazibariki ukija kwenye kambi. Mahali fulani anasema waambie, iwe ni Israeli iwe ni wageni, kwamba wakwe kwenda kwenye nini? Yerusalemu, kwenda kwenye sikukuu ya vibanda. Ila waambie wasiokwea mvua haitafanya nini? Haitanyesha kwao. Ningekutia moyo kwa sababu unaweza pia ukakutana na hasara kubwa katikati ya kambi ukiwa kwenye biashara, alafu ushindwe pa kulilia. Yaani watu wako hapa ukawa mahali fulani. Nilikuwa natoa tu mfano mahali na ni kisa hiki cha kweli kabisa. Kwamba baba mmoja alitangazia familia yake akawaambia, Jumapili watoto wangu wote. Yaani yeye ni baba na watoto wameoa, wengine wameolewa, lakini akasema Jumapili watoto wangu wote nimemwambia Mungu tutakuwa mlimani. Mmesikia? Huyu ni mzee tu, ninamfahamu kabisa. Na huyo mtoto wake ninamfahamu. Ameambia watoto wake wote kwamba nimemwambia Mungu Jumapili watoto wangu wote watakuwa wapi? Mlimani. Kwa hiyo ninaomba wote twende wapi? Ila akawaambia Mungu atakuwa na wale wote watakaokuwa mlimani. Kama wewe hutakuwa mlimani, utakuwa peke yako. Wakaenda mlimani. Kijana wake mmoja akachukua pikipiki, akamwambia mimi siwezi kwenda, mimi siwezi kwenda bwana, nitaenda kwa ratiba yangu. Hata hivyo na mizigo yangu ya kukusanya kusanya hapa ili gari ipakie kesho. Kwa hiyo akachukua pikipiki huyo, anazungukia mizigo yake hapo katikati, wakati wenzake wako mlimani, akagongwa na fuso akafa. Maana baba alisema Mungu atakuwa na watakao kuwa wapi? Mlimani. Na tulimzika. Yaani tulizika mtu kabisa. Usitutie majaribuni kwamba si kutishi. Lakini sasa yani wewe hauko hapa. Ukawa kwenye mapambano yako, ukakutwa na la kukukuta. Hivi tunajifungasha kuja. Tuache na kambi. Yaani nikuulize kwamba tuache kambi sasa tuje sasa. Na kama ni Mungu ameshughulika na wewe, sisi tuje tufanyeje? Si Eli aliwaambia watoto, mtu akimkosa mwanadamu Mungu atawapatanisha. Mtu akimkosa Mungu nani anamsaidia? Kama umesikia Mungu anasema atakuwa na watu wakiwa hapa, njoo hapa. Jamani, mmeniangalia sana. Ndicho ninachomaanisha. Kama Mungu amesema atakuwa na watu watakao kuwa wapi? Wewe kuwa wapi? Kambini. Unajua hata maelekezo ya kuokolewa yalikuwa rahisi kabisa watu walipokuwa Misri. Alisema weka paka damu kwenye miimo ya milango, alafu utakuwa salama. Hapa mahali tulipo pana uzio na ulinzi wa Mungu kwa siku zote tutakazokuwa hapa. Huko kwingine kwa kweli kwa juma hili mimi sijui. Ila ninachojua hapa kuna ulinzi wa nani? Wa Mungu. Njoo kwenye kambi. Roho ya unabii inasema maneno haya machache katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 39. Anasema, ndugu, kaka na dada, ingekuwa bora zaidi mipango ya shughuli zako iumie kuliko kupuuza nafasi ambayo Mungu amekupatia ili kusikia ujumbe alio nao kwa ajili yako. Umesikia hicho anachosema? Ndugu, kaka na dada, ingekuwa bora zaidi mipango ya shughuli zako iumie kuliko kupuuza nafasi ambayo Mungu amekupatia ili kusikia ujumbe alio nao kwa ajili yako. Usitoe udhuru wowote ambao utakufanya usiongeze faida ya kiroho. Unahitaji kila muonzi wa nuru. Unatakiwa ufuzu ili kutoa sababu ya tumaini lililoko ndani yako kwa upole na kicho. Haikupasi kupoteza nafasi hii ya kuja kwenye kambi. Jamani, haifanyi nini?
Haikupasi.
Haikupasi kabisa kuipoteza. Sikiliza. Anaendelea kusema Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 601. Kusudi la mkutano wa makambi ni kuwaita wote kujitenga na masumbufu na mizigo ya shughuli zingine Na kutenga siku chache rasmi ili kumtafuta Bwana. Inatupasa kutumia muda kwa kila mtu kujihoji, kuchunguza moyo, toba ya dhati ya dhambi na kuvirudia viapo vyetu kwa Mungu Mwenyezi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ni katika siku hizi ndipo tunapaswa kufanya hayo, na ninakutia moyo usikose katika kambi hili. Mikutano yetu ya kambi ina kusudi jingine, yaani inapaswa kukuza maisha ya kiroho kati ya watu wetu wenyewe. Ulimwengu kwa hekima yake haumjui Mungu. Ulimwengu hauwezi kuona uzuri, urembo, wema, utakatifu wa ile kweli ya Mwenyezi Mungu. Na ili watu waweze kuielewa hii, lazima kuwe na mkondo ambao inapitia ili kuja ulimwenguni. Kanisa lina huo mkondo. Kristo anajidhihirisha kwetu ili tupate kumdhihirisha kwa wengine kupitia watu wake. Utajiri wote na utukufu wa karama yake ile isiyoweza kuelezeka au kuonekana hudhihirishwa kwa ulimwengu. Jamani, Bwana asifiwe. Unaachaje sasa kuja kwenye makambi? Yaani unaachaje kuja kwenye makambi? Changamoto kubwa tunayoipata leo ni kwamba watu wanajadili maagizo ya Mungu. Wanajadili. Yaani hapa wanasema kwa mfano mchungaji, mimi lazima niende kazini ndio nile. Kwa mfano. Sasa nitaachaje kwenda, nitakula nini? Kwa mfano. Kwa mfano mchungaji, mimi bosi wangu alisha niambia kwamba hawezi kunipa ruhusa ya wiki nzima. Kwa mfano pastor, mimi nafanyeje? Na mimi kwa kweli kwa mfano siwezi kukwambia cha kufanya kwa mfano. Lakini ninakwambia uhalisia, kuna baraka kwenye makambi. Wewe pambana na bosi wako, lakini kumbuka tu ukiumwa na ukilazwa hospitalini miezi mitatu ikapita, atatangaza nafasi ya ajira. Ila Yesu atakuwa pamoja nawe wakati wote. Kama unaamini kama kwa kweli hawezi kukulisha mpaka wewe utoke ukajitafutie, basi nenda, ukirudi utatupa shuhuda. Yeye anayewalisha ndege wa angani ambao hawalimi wala hawakusanyi ghalani, kama anashindwa kumlisha mtu aliyefanya commitment ya kuja kwenye makambi, basi ni kumshusha hadhi sana huyu Mungu tunayemtumainia. Kwa hiyo nakutia moyo, njoo kwenye nini? Jamani, njoo kwenye nini? Kwenye kambi. Mimi najua shule zinafunguliwa. Kwa mfano mchungaji, shule zinafunguliwa na ada zinatakiwa, kwa mfano. Na kwa kweli ndivyo ilivyo. Lakini Bwana anakutaka kuja kwenye kambi. Hata hivyo, wanaoweza kuacha shughuli nyingine zote na kuja kwenye makambi saa kama hii ni wale wanaotangaza imani yao kwa Mungu kuliko imani yao kwa mipango yao. Yaani wanasema mipango yetu haiwezi kutufanikisha, lakini Mungu anaweza kutufanikisha. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Si niwaalike sasa kuja kwenye kambi hili. Ninawaalika kabisa kuja kwenye kambi. Leo tumeanza kambi. Na ndivyo hivyo kambi limeanza na ndivyo linavyotembea. Si unaliona lilivyojaa? Si unaliona kambi lilivyojaa eh? Sasa hili kambi, kwa taarifa yako nataka nikwambie, Mungu atatutendea muujiza, litajaa vivi mpaka tumalize kambi. Mimi hicho naamini. Wewe ukichagua kutokuja, acha tu, lakini kwa taarifa yako kuna watu wameweka kando shughuli zao na kumpa Mungu juma hili. Hata hivyo, nani anayeweza kujua? Linawezekana likawa kambi langu la mwisho. Mimi, sio wewe, mimi. Nyie wengine mnaogopa kufa, basi sio la mwisho hilo, msipate shida. Ila mimi linaweza likawa la kwangu la nini? Mwisho. Na hapa ndipo Mungu ameleta ujumbe unaonifanya niache dhambi niokolewe. Ninapaswa kuwa hapa kwenye kambi. Kwa hiyo njoo kwenye kambi. Wahudumu wetu wote wanategemea kuwa hapa kesho asubuhi kwa neema ya Mungu. Wote, hata yule anayetoka mbali, tunamshukuru Mungu kwamba ataruka na ndege saa 4, saa 5 tutampokea pale Kia. Kwa hiyo.